Kwenda kusoma pale ufundi wa aina mbalimbali. Haki ya Mungu, taarifa mpaka za leo asubuhi wameomba watu watano. Wameomba watu watano. Ada mwanafunzi pale ni 120,000 kama analala pale pale. Kula bure, sawa, kulala bure, anakwenda darasani na kila kitu. 120,000 kwa mwaka kama analala pale pale. Tumeelewana? Kama anakwenda na kurudi ni 60,000. Wameomba watu watano mpaka leo asubuhi. Tunaelewana? Lakini watu wafahamu serikali inachangia kwa kila mwanafunzi, inamletea 1,140,000. Sio, naeleweka vizuri? 1,140,000. Ukijumlisha na hiyo 120,000 kwa yule wa boarding ambaye unalipa, ukijumlisha na 1,100,000 ni 2,000,000 kama 200,000 na kitu. Sawa na 60 na kitu. Kila mwanafunzi serikali na nini? Inatoa ruzuku kwa ajili ya wanafunzi kusoma, kwa sababu hakuna ada ya 120,000. Wale watoto wetu waliomaliza darasa la 7, waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, wengine wamemaliza mpaka vyuo vikuu. Haki ya Mungu, kuna wanafunzi wamemaliza vyuo vikuu kapakata mikono nyumbani, hata kushona kiraka hajui. Twendeni tukajiunge pale, watoto wetu wapate nini? Wapate taaluma. Tumeelewa na wazee wangu? Ni watoto wa Chama cha Mapinduzi. La mwisho lililozungumzwa kwenye kikao kile ilikuwa ni bima ya afya.
فيها إلا أن يشاء الله. ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الراجفة.